Ametakiwa kushiriki kikamilifu katika kuendeleza taasisi za elimu hasa vijijini ili kuboresha viwango vya elimu. Akizungumza katika ufunguzi wa darasa la gredi ya 5 na vyoo katika shule ya Birisha Kieni, mwanariadha wa masafa marefu na mzaliwa wa Kenya Christine Wangari Vehuzein ambaye amefadhili mradi huo amesema alipata msukumo kutokana na hali duni ya miundo msingi katika shule hiyo ya Birisha alipokuwa mwanafunzi. Mradi huo unaogharamiwa na wakfu ya Birisha Nimjegen na unalenga kuboresha mazingira ya masomo. Mwalimu Mkuu Titus Mureithi ameelezea furaha yake akisema darasa hilo la kisasa litawaandaa wanafunzi kuwa bora katika elimu.
I got a dream. Christine, you have a vision. And my vision was wake up and go to change the face of this school. The school, you have seen it there, it's a wooden block. And I felt we really needed a new school because every time when I came here in this village from Netherlands, I didn't see there is unity. Because like 40, oh, the school is almost 40 years and it's almost collapsing. And the school is really in bad conditions. And that motivated me to wake up and to start doing something. And that something made me to feel I need to follow my dream. And I've been following my dream.
Conducive learning environment inasaidia mwanafunzi kwa mambo mengi sana. Moja, kwa mfano kukinyesha, kuwe na jua, kuwe na upepo, mazingira mema au conducive environment itasaidia mwanafunzi kwa sababu hatakuwa na tashwishi yote, hatakuwa na kitu ambacho kitamzuia kusoma. Tukiangalia kama ni wakati Christine alikuwa mwanafunzi hapa, darasa lile walilokuwa wanasomea lilikuwa na mianya, na kukinyesha maji ilikuwa hata inaingia kwa darasa. Kwa hivyo unaona ilikuwa na kama ni vitabu vinaharibika pale wameketi, mambo inakuwa mabaya. Lakini sasa kwa sababu hii darasa ambalo ametuletea ni la kisasa, wanafunzi watakuwa na hiyo shinda, na mimi naona na ni maombi yangu ya kwamba wanafunzi wataweza soma vizuri na cleanness also itakuwa inaongezeka.
Naam, na kama nilivyokuahidi mtazamaji, turejelee taarifa.